Licha ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa siku ya leo ya Julai 19, afisa wa Syria ameonya akisema kwamba Israel ilikuwa na mpango wa kuivamia Syria, lakini mpango wao zaidi ilikuwa kumpindua Mohamed al-Julani ambaye pia anafahamika kama al-Sharaa. Afisa mmoja wa Syria amesema Israel imeshambulia Syria kwa kisingizio cha kuwalinda wafuasi wa jamii ya Druze walio wachache huko Suwaida, lakini nia hasa ni kupindua serikali ya Syria inayoongozwa na rais wa mpito Ahmed al-Sharaa. Tarek Ahmad, mwanachama wa chama cha Syria Social Nationalist Party, amesema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi na kuongeza kuwa pengine Israel ilimwekea mtego Ahmad al-Sharaa, huenda walimhadaa kwa kumwonyesha mustakabali wenye matumaini makubwa na kuahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa ikiwa atatia saini makubaliano ya amani. Donald Trump alikutana naye na ahadi zingine pia zimetolewa. Afisa huyo wa Syria ameendelea kubainisha kuwa baada ya kukutana na Trump, Sharaa alihisi amepata faraja, akidhani angeweza kuwatuma waasi na askari wake kwenye jimbo la Suwaida, na hivyo ndivyo akawa ameingia mtegoni. Sasa Israel imepata fursa ya kupiga mabomu sio tu Suwaida lakini pia Damascus na kupigana na askari aliondoka nchini na kuelekea nchini Uturuki, lakini ni taarifa ambazo hazikuthibitishwa. Lakini hayo yanajiri huku Israel ikishadadisha mashambulizi yake mapya dhidi ya Syria, ambapo mashambulizi ya karibuni yamelenga lango la makao makuu ya jeshi katika mji mkuu wa Damascus. Vyombo vya habari vya Israel vimetaja mashambulizi hayo kuwa ujumbe kwa kiongozi wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa maarufu kama Abu Muhammad al-Julani. Israel inadai kufanya hujuma hizo kuwaunga mkono watu wa jamii ya wachache wa Druze nchini Syria, ambapo Tel Aviv inawaona kama waitifaki wake watarajiwa katika nchi hiyo ya Kiarabu iliyokumbwa na mgogoro. Bunge la Waarabu limelani vikali mashambulizi hayo ya Israel dhidi ya Syria na kutangaza kuwa huo ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Israel na Syria zimefikia makubaliano tete ya usitishaji mapigano baada ya muda ambapo Israel iliamua na kusitisha na kufutilia mapigano katika jimbo la Suwaida kusini mwa Syria. Jimbo hilo limeripotiwa kuungwa mkono na Uturuki, Jordan na mataifa mengine jirani, kwa mujibu wa mtandao wa televisheni ya Al Mayadeen. Baraka amehimiza makundi yote ya kidini na kikabila ikiwa ni pamoja na Druze na Wasuni kuweka chini silaha zao na kushirikiana kwa ajili ya kuunda Syria moja iliyoungana. Shirika linalojiita Syrian Observatory for Human Rights limeripoti kwamba idadi ya vifo huko Suwaida kabla ya kusitishwa mapigano ilikuwa imeongezeka hadi kufikia watu 718. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Syria imetangaza kuwa watu 260 wamepoteza maisha huku 1698 wakijeruhiwa katika mapigano hayo ya hivi karibuni. Kabla ya hapo, Baraza Kuu la Fatwa la Syria lilitangaza kuwa ni kinyume cha sheria kufanya jaribio lolote la kutaka usaidizi kutoka kwa utawala wa Israel ili kuwadhuru raia na kuzusha.